Kaunti za Samburu na Bungoma zimeripoti kupungua kwa visa vya dhuluma za kijinsia mwaka 2024 ikilinganishwa na miaka miwili ya hapo awali. Hata hivyo, visa hivyo vimeongezeka katika kaunti ya Kilifi ambapo visa 327 vimeripotiwa, hii ikiwa ni ongezeko la asilimia 16 ikilinganishwa na mwaka 2023. Kupungua kwa visa vya ukatili wa kijinsia vimetokana na kampeni iliyoanzishwa katika kaunti hizo na ambayo ilishirikisha serikali ya Finland. Katibu wa Jinsia Anne Wang'ombe amesema kuwa serikali imeweka mikakati zaidi ya kukomesha dhuluma za kijinsia.
And it's the wish of the Inspector General and also the Deputy Inspector General, Kenya Police, to work supportively with the entire community. That is, respective officers from the county government, respective officers from NGOs and any other organization who is in support of the reduction of this practice within our areas of jurisdiction. And therefore, I open that window with the blessings of the IG.
A clarion call to all that let us not settle matters out of court if they are touching on gender-based violence.
Because we found FGM going on, we as a community just continued with it. But there's no problem of us sitting down and really looking at our culture and saying, what are the good and what are the bad? So for us, where we sit as women leaders, FGM, and even the world internationally, FGM is against human rights. It's a human